Saa 5 za asubuhi. Karibu sana katika ulimwengu wa michezo ama the world of sports. Kitengo sasa ni kitengo cha kamusi ya wachezaji. Kitengo ambacho mara nyingi huwa ni kumdadisi, kumjua na kuweza kumfahamu kwa undani mchezaji wa miaka nenda. Na hii leo tuko na bahati iliyoje msikilizaji, tuko na mchezaji Zablon Amanaka. Karibu sana Zabe.
Asante.
Unajua nikikuangalia wewe niangalie Modo naona mpira ya Kenya.
Ndio.
Kwa nini nasema hivyo? Maanake wewe tumecheza pamoja.
Ndio.
Modo amecheza nyuma yetu kidogo.
Ndio.
Lakini hapa naona hata mechi ikatokea kwa ghafla, hawawezani na sisi, hawatawezana na sisi.
Yeah. Hapo ni kweli.
Karibu sana Zabe.
Asante sana.
Zablon Amanaka. Hebu msikilizaji angependa kujua huyu Zablon Amanaka ni nani? Zablon alizaliwa wapi? Ilikuwa lini?
Yeah. Okay, Zablon, mimi nimezaliwa upande wa Eastleigh 1976 11th of May.
Naam.
Pale upande wa Pumwani, nimelelewa pale Eastleigh Madiwa.
Yaani wewe pia mtu wa Madiwa kama Arocho.
Mimi ni mtu wa Madiwa. Ndio.
Na ulisoma shule gani ya msingi kwanza?
Shule ya msingi nimesomea City Primary kuanzia 1981 to 1990.
Naam.
Ndio nikakuja nikatoka hapo tukaingia hapo Milimani Secondary.
Nairobi Milimani.
Nairobi Milimani.
Manake nakumbuka mechi moja tumecheza na nyinyi pale Milimani.
Ndio.
Unakumbuka mechi hiyo?
Nakumbuka mechi hiyo.
Mechi dhidi ya Pumwani.
Pumwani na Milimani.
Mechi ambayo ilileta shida sana kama unaweza kukumbuka.
Kabisa.
Labda kwa faida ya msikilizaji mwambie mechi ilikuwa ni nini hasa?
Nakumbuka. Yeah.
Shida ilitokea wapi?
Shida ilitokea kwa mafans, unajua ilikuwa ngasa hiyo tulikuwa ni karibu hizi ma inter secondary schools, sasa tulikuwa na tunajaribu kuingia kwa quarters na semis hapo hivyo. Sasa wakati huo ilikuwa ni vita kabisa.
Naam. Na wakati huo pia Pumwani ilikuwa moto, ilikuwa hapana machezo.
Ya ilikuwa Pumwani, ilikuwa ni Pumwani, ilikuwa pana machezo.
Nakumbuka marehemu John Lichuku alikuwepo timu yako.
Ndio. Ndio alikuwa. Hiyo.
Wachezaji wengine ambao mlikuwa nao hapo ambao unaweza kumbuka?
Tulikuwa na Paul Gwada hapo upande wa Kaloleni kule.
Naam.
Ya tulikuwa na Sila Gwada, no, sorry, si Sila Gwada. Tulikuwa na nani huyu? Tulikuwa na John Lichuku, tulikuwa na John Lichuku hapo nyuma.
John Lichuku nyuma. Alafu kulikuwa na jamaa mmoja alikuwa anatoka Kibera kule mbele, alikuwa anaitwa nani? Abu?
Tulikuwa tunamuita Abu. Man Man, tulikuwa tunamuita Man Man.
Man Man. Corona. Man Man, Man Man.
Man Man. Yeah.
Mimi jina Man Man nanitoka kidogo, lakini unaona nimemkumbuka.
Umemkumbuka.
Hii ilikuwa ni mwaka gani ambapo uliingia shule ya upili?
Niliingia shule ya upili 1991. Nikamalizia 1994.
1994.
Ndio.
Wewe na Arocho kweli ni rika moja, maanake Arocho pia aliingia Pumwani mwaka wa 91 kama 94.
Ndio. Yeah.
Na ulipomaliza shule ya upili ulielekea wapi?
Ndio. Nilipomaliza shule ya upili mimi nilikuja nikaendeleza tu mambo yangu na kandanda. Ndio wakati tulitoka tu hiyo mambo ya nationals tukakuja tukachukuliwa na FC Leopards.
Ngoja kabla uende FC Leopards, kuna timu ulichezea mkiwa na David Mwendapole. Kuna timu ama CMC?
Ilikuwa CMC. Ilikuwa inaitwa CMC.
Naam, CMC ndio mlicheza.
Yeah, tulikuwa na kina Mwenda Pole, kulikuwa na Kevin Ateku, ya Kevo Testa Rosa.
David Mwendapole, Kevin Ateku, naam, naam, naam. Naam.
Yeah.
Waona nakumbuka, waona siwezi sahau.
Ndio, tulikuwa na Oscar Prince. Yeah. Tulikuwa baadhi ya wachezaji, Tom Juma pia alikuwa hapo hapo, Gaza alikuwa hapo.
Tom Juma Gaza. Da, CMC.
Kucheza midfield CMC.
Hiyo ilikuwa wakati CMC ilikuwa CMC.
Wakina ndio kina Ores.
Ai.
Yeah, tulikuwa ni CMC kweli.
Si unaona mimi wewe unasahau lakini Arocho hawezi sahau.
Ndio, ni masiku mingi Arocho. Siku mingi.
Haya, baada ya CMC hapa mkachukuliwa wachezaji kadhaa. Nakumbuka Tom Juma, wewe, David Mwendapole, Kevin Ateku, mkatolewa CMC mkajiunga na Chingwe.
Ndio. Yeah, Ateku. Yes. Ndio. Tukajiunga na Chingwe. Hiyo ndio wakati tulijiunga na Chingwe. Tulikuwa bado vijana wadogo bado.
Naam.
Sasa kulikuwa na wale wa mafans walikuwa wanasema kama hatutaweza kuistahimili ile pressure ya Chingwe, ile uzito ya Chingwe.
Uzito wa Chingwe.
Lakini tunashukuru Mungu at least tulikuja tukaprove, na hapo ndo tukaanza kuonekana, tukaanza kujulikana kweli tunaweza. Yeah.
Na maisha yako, labda turudi nyuma kidogo, maisha yako ya ujana, hasa shule ya msingi na basi pia ulikuwa pale shule ya upili ya Nairobi Milimani.
Ndio. Ndio.
Kandanda ilikuwa vipi kama unaweza kumbuka ukilinganisha na sasa? Maanake mimi ukiniuliza kandanda kwa sasa hamna kandanda. Kwa sasa mchezaji anatoka shule tayari ameingia timu ya taifa mara moja kwa moja.
Ndio. Yeah. Timothy.
Na mimi kwa maoni yangu hii inafanya kwamba mchezaji hakuna kukua, hapandi ngazi.
Yeah. Ndio.
Yeye huja amepanda tu akienda juu. Na inamaanisha ukiwa na haraka kwenda juu, utakuwa na haraka kushuka.
Ya kushuka.
Naam.
Yeah, unajua wakati wetu Bwana Rocha, hata nafikiri unaweza niunga mkono, tulikuwa na ile kama kingazi. Huwezi toka tule kama tuseme mahali chini kidogo akuja unaingia kwa national team.
Naam.
Lazima upitie, tulikuwa unapitia division 1, division 2, unakuja super 2, Pumwani.
Kweli, kweli, pale Pumwani ucheze pale Nairobi Technical,
Kabisa, kabisa utoke pale uende pale Ziwani pale.
Ziwani ucheze mechi.
Kothbiro pale utukanwe na mafan kidogo, unakuja unakomaa.
Naam, naam, mafans wakupe maneno. Ndio, ndio.
Unaelewa? Lakini sasa siku hizi unakuja unapata wachezaji wanatoka shule mara moja wanakuja wanaingia kwa national team. So inakuja pia inakuja inafanya wanakuwa na kiburi kidogo.
Kiburi inaingia kweli.
Yeah. Sasa ukikuja labda upate mchezaji kama yule anacheza na mtu kama mimi ama labda kama Modo, anaona saa Modo ataniambia nini?
Naam.
Alafu hiyo wakati wetu tulikuwa tunajitolea, tulikuwa tuna hiyo hela. Unaona?
Naam.
Sasa hiyo tulikuwa ni kujitolea, unasema jameni hii mechi bana bwana Rocho lazima tushinde.
Lazima tushinde hii.
Unaona?
Naam.
Mnapata unacheza mechi kubwa lakini mnatoka pale hamna hela, mnakuja Rocho bana una kitu fulani bana tufike mtaani.
Tutugawane tufike mtaani.
Lakini sasa vijana wa siku hizi wana bahati, at least wana zile senti zipo.
Senti zipo. Naam.
Lakini sasa watumie.
Tutarejelea hapo kuhusu kandanda ya Kenya, lakini nataka tuendelee na safari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ulipomaliza shule ya upili, umesema kwamba ulisajiliwa CMC, alafu baada ya pale ukaenda Chingwe.
Yeah. Ndio.
Nani alikusajili Chingwe? Alikuwa ni kocha gani na mwenyekiti alikuwa ni nani wakati huo uliposajiliwa Chingwe?
Wakati tulisajiliwa Chingwe, mwenyekiti alikuwa ni Bwana Alfred Sambu.
Alfred Wekesa Sambu.
Sambu ndio alitusajili.
Ai! Yule hapana machezo. Na nina uhakika kwamba mlipewa kitu. Manake Wekesa Sambu hakuwa anasajili tu mchezaji hivi. Namjua. Mfuko ilitembea ama ilikuwaje?
Kusema ukweli Arocho, siwezi kudanganya, tulipewa kitu. Ilikuwa ni kusajiliwa tu, alafu tunakuja
Basi mtu aliishi na nyinyi.
kuna mtu labda
Kuna mtu hapo katikati. Manake navyomjua Wekesa Sambu.
hapo
Alikuwa sio mkono birika.
ni vizuri ndio.
Lakini haya tuachane na hayo, inaweza leta shida. Uliposajiliwa Chingwe, kocha alikuwa nani?
Kocha alikuwa ni marehemu Clement Malola, ya ndio alikuwa na coach wetu, alikuwa ndio alichukua hapo sisi vijana wote akasema atatutengeneza kabisa at least mpaka tuingie kwa national team.
Naam. Naam.
Na tunashukuru kabisa at least alifanya vile, alitupatia nafasi.
Aliwapatia nafasi. Dakika 22 baada ya saa 5 za asubuhi tuko naye Zablon Amanaka. Wengi walikuwa wanamuita Zabu, mimi naitwa Rocho, mwenzangu anaitwa Anthony Kimani Modo. Kwa sasa ni kamusi ya wachezaji ambapo tunamjua mchezaji kwa undani. Manake hapa ndani ya Radio Jambo kuna mambo. Buya mkipendo nasema dakika 32 zinasalia kutimia saa 6. Tuko naye Zablon Amanaka katika kamusi ya wachezaji ambapo leo basi tuna dadisi dadisi maisha yake. Kazaliwa wapi? Amekwambia alizaliwa Eastleigh, jirani ya Rocho pale Madiwa. Na basi tunazidi na mahojiano na mchezaji huyu Zablon Amanaka. Kuna rafa inashuka hapa Zabu.
Yeah.
Jamaa anasema hivi. Arocho, nauliza Zablon, yuko wapi ndugu yake Victor Amanaka? Ni Lawrence, nilikuwa jirani ya ndugu yako kule Dandora. Naam.
Pole Victor Amanaka alituacha, miaka miwili zimeisha.
Naam.
Hiyo ndugu yangu alikuwa anaishi sehemu ya Dandora. Yeah.
Pole sana.
Ndio.
Haya, tumefika Chingwe. Ukatuambiwa mmepokelewa vizuri, maisha iko sawa. Na hebu tueleze ni wachezaji aina kina nani ambao ulikutana nao Chingwe wakati ulipoingia na walikupokea vipi?
Tulikutana na wachezaji kama maveteran kama Francis Oduor, walitupokelea vizuri sana.
Kolo Kolo.
Kolo Kolo, Tony Luanga, Idi Abubakar.
Idi Abakar.
Yeah. Huyo wakati pia Miki.
Ngoja mulamba Amanaka unanikumbusha mbali.
Ndio.
Machozi yananitoka. Yaani ukiniambia Tony Lwanga, uniambie Idi Abakar, uniambie Francis Oduor, bwana machozi yasitoke.
Ndio. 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 Ndio.
Ilikuwa FC Leopards ndio FC Leopards.
Ilikuwa ni FC Leopards kweli. Yeah, alafu kulikuwa na veteran pia Mwangale upande wa goalkeeping hapo hivyo.
Naam.
Kulikuwa na Asibwa Reginald alikuwa tu inspire sana upande wa defense sana.
Reginald. Defense.
Ndio, ndio.
Naam, na mlipokelewa vipi? Unajua wakati mwingine umeenda team, wale wanaona hawa vijana wanakuja kutumwagia unga hawa.
Yeah.
Hawa vijana lazima tujipange kabla watupange.
Ndio.
Nyinyi ulipokelewa vipi wewe Chingwe?
Kusema ukweli walitupokelea vizuri sana. Hatuwezi complain hata kidogo.
Naam.
Walitu encourage sana pia, walikuwa wanajua wakati wao pia Umewadia wa kuachia vijana wadogo. Sawa, wengi wao pia walikuwa wanachukua mambo ya coaching courses.
Naam.
So ilibidi walituachie tu kwa roho safi, walitu encourage kabisa, wakatuonyesha vile kunaendelea.
Kwa roho safi. Ulipiga Chingwe miaka ngapi?
Nilipiga miaka 2.
Miaka 2.
Ndio.
Hii ilikuwa ni mwaka gani na gani?
Hiyo ilikuwa 95 to 96.
95
Ndio.
to 96.
Na sita.
Baada ya kutoka Chingwe ulielekea wapi?
Baada ya kutoka Chingwe nilikuja nikaelekea, nilienda mwanzo kidogo nikachezea Mafuko Bombers kama unaweza kukumbuka kule Meru.
Kule Meru. Nakumbuka kulikuwa na jamaa moja Meru, mbona jina lanitoka?
Yeah.
Alikuwa ndio kiongozi wa timu.
Kalei hapana, si Kalei.
Na jina hapa ukisema nitaipata. Alikuwa ndiye anasimamia timu, alikuwa mtu ambaye penda sana mpira wakati huo.
Yeah.
Najua jina litakuja.
Itakuja.
Ulienda Meru.
Ndio.
Naam, ulicheza Meru muda gani?
Nilicheza karibu miezi kama 6 hivi kidogo, alafu ndio utalii.
Utalii.
Utalii wakakuja wakanispot wakati ulikuwa nacheza Meru kule. Nikatoka Meru nikaingia utalii. So wakati nikacheza utalii pia miezi karibu 3 kidogo.
Utalii ulicheza chini ya kocha yupi?
Kule Mirimo.
Mirimo.
Yeah, tulikuwa muita Mirish, coach Mirish. Ndio.
Naam.
Yeah.
Alafu ukacheza muda gani?
Nikacheza miezi kama 3 4, waka Tusker FC ilikuwa inaitwa KBFC. Wakati team manager marehemu Yando wakakuja wakanunua contract yangu, nikaingia KBFC.
Naam. Yaani Tusker ama Kenya Breweries wakati huo walikuja wakanunua kandarasi yako utalii na sasa ukasajiliwa Tusker ama Kenya Breweries wakati huo.
Ndio. Ndio. Nikasajiliwa sasa Kenya Breweries.
Naam. Kuingia Kenya Breweries maisha yalikuwa vipi?
Ilikuwa at least maisha ilikuwa mazuri kidogo kulinganisha na hizo mateams zingine.
Naam. Kwa nini unasema maisha yalikuwa tofauti?
Ilikuwa ni team ilikuwa tofauti, maanake kulikuwa na senti, kulikuwa na senti kidogo.
Mfuko Tusker, Kenya Breweries hakukuwa na shida.
Au kuwa na shida.
Na nani alikuwa mkufunzi wakati huo?
Tulikuwa na Ghost Mulee, Jacob Ghost Mulee.
Jacob Ghost Mulee ndiye alikuwa kocha wakati ule.
Ndio. Ndio.
Naam, ukacheza Tusker muda gani?
Nilicheza Tusker miaka 2. Yeah, hiyo wakati naweza sema mwaka moja na nusu, maanake niliingia hiyo hafia hiyo 97 to 98. Yeah, ndo nikatoka nikasajiliwa tena FC Leopards.
Ukarudi tena Chingwe. Sababu gani ulirudi Chingwe?
Nikarudi Chingwe. Na nirudi Chingwe, ndio nirudi kwa sababu ya hii mambo ya kutafuta hela. Ndio.
Kukawa kwamba mambo ni mazuri Chingwe. Na nani alikuwa mwenyekiti wakati huo?
Ikakuwa mambo ni mazuri. Mwenyekiti alikuwa ni
Peter Onalo ama nani?
ilikuwa Peter Onalo.
Peter Onalo.
Peter Onalo. Yeah.
Hapo pia mfuko ilikuwa.
Ndio.
Hapo kulikuwa na mfuko. Na wakati huu ulipata mfuko ama pia ulichezewa shari?
Hiyo walitupatia kitu mfuko ulikuja.
Mfuko ilikuja. Maanake unajua mimi Chingwe najua Chingwe Peter Onalo,
Yeah. Ndio.
Alfred Wekesa Sambu, alikuwa anaitwa nani ule Postmaster General Francis Chahonyo.
Ndio. Francis Chahonyo.
Hawa walikuwa watu wakikusajili.
Ndio.
Ai.
Yeah.
Alafu Gor Mahia walikuwa na Gor Mahia Supremo. Alikuwa anaitwa Leslie Okudo.
Leslie Okudo.
Huyo hao ni watu walikuwa wakikuita.
Ndio.
Ai. Una come running.
Ndio.
Maanake unajua hapo mambo si mabaya. Unasema wakati huu ulipata senti yako.
Ndio.
Na ilikuwaje uliporejea, mashabiki hawakukuzomea kwa sababu uliacha timu ama ilikuwaje?
Hiyo lazima walikusomea. Kuna wale walikuwa mafano wako, wengine sasa wakaanza kukutukana, wanasema wewe umekuja umetutoroka, umetusaliti, wewe ni msaliti, vitu kama hivyo.
Umetusaliti.
Lakini sasa ukiangalia hapo ni wakati unakuja kutafuta kwa kijana sasa hiyo, unaona, unajaribu kutafuta maisha.
Naam.
Unaona, kwa vyovyote. Okay, percent haikuwa ati ni mingi vile, ilikuwa labda ni tofauti ya 3,000, 4,000, 5,000. Some allowances ndio kidogo watu walikuwa wanakimbilia hapa.
Naam, pale juu.
Ndio.
Na basi kwa mara ya pili ulirejea, ulichezea Chingwe. Ulicheza muda gani hapo?
Nilicheza mwaka tu moja.
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja pia.
Alafu ikawaje?
Alafu nikaondoka zangu. Bas, ndio nikaanza kutafuta greener pastures, kuondoka kwenda nje.
Na inaonekana wewe ulikuwa unapenda sana greener pastures. Maanake mahali kulikuwa na kitu nzuri ulikuwa unafuata. Na ni kawaida ya binadamu.
Ndio. Yeah.
Dakika 34 baada ya saa 5 za asubuhi.
Uko katika World of Sports Radio Jambo.
Naam, ulipotoka katika tena Chingwe ukaelekea wapi?
Wakati nilipotoka Chingwe ndio nikakuja nikapata rafiki wangu mmoja alikuwa anaitwa Fraser Ochieng.
Fraser Ochieng. Mmoja tu huyu Gor Mahia.
Yeah. Huyu mmoja huyo Gor Mahia, yeye alikuwa amekuja ashapata greener pastures zake nje ya nchi inaitwa Oman.
Nje ya nchi. Oman.
So ndo akakuja akachukua wachezaji, baadhi ya wachezaji kadhaa. Nakumbuka tulitoka hapo tulikuwa na Kevin Ateku, Bernard Agunda, Steve Okumu, marehemu Odiaga pia.
Kevo. Bena. Marehemu Steve Odiaga, naam.
Yeah, tulikuwa Kerende, tulikuja tukatoka James Omondi, ndio tukaelekea Uarabuni.
Mkaelekea Uarabuni. Na mlicheza timu moja ama mlicheza timu tofauti wakati mlipofika Uarabuni?
No, ilikuwa timu tofauti tofauti. Ilikuwa timu tofauti tofauti.
Na maisha ilikuwaje? Sasa umetoka Kenya umeelekea Uarabuni, maisha ni tofauti, yani itikadi tofauti, hali ya anga tofauti, lugha pia ni tofauti.
Ndio. Ndio.
Uliingianaje na maisha kule Uarabuni?
Kusema ukweli Bwana Rocho, ilikuwa ni vigumu sana. Maanake unatoka hapa wewe ni Mkristo, unaenda kule kwa Waarabu. Naye wa Oman si kama hizi manchi zingine kama Dubai, watu wanaongea Kiingereza. Huko ni Kiarabu Kiarabu.
Sasa wewe sasa unaweza ongea Kiarabu?
Kidogo ulikuwa unajua kule ile ya kuitisha maji, ya kuitisha mpira.
Ya kuitisha maji na kuitisha mpira.
Ndio.
Naam. Sasa ulipofika Uarabuni, angalau senti ilikuwa juu.
Yeah.
Ilikuwa tofauti na hapo.
Ilikuwa ni tofauti na hapa. Ndio.
Naam, uliingia moja kwa moja ukaanza kucheza kwenye timu ama ilikuwaje? Na pia kulikuwa na fununu wakati huo kwamba mlikuwa mnaosha masahani.
Na
Sijui mambo ya kuosha masahani utatuambia vipi hapo?
hapana, mambo ya kuosha sahani ilikuwa nilisikia ilikuwa ni ndio.
Lakini ulisikia kwamba wachezaji ambao walikuwa toka Kenya wanaenda Uarabuni, kazi ilikuwa ni kuosha sahani asubuhi, jioni ndio mnaenda uwanjani.
No, hapana. Sisi upande wetu hakuna kitu kama hiyo. Maanake ulikuwa ukiingia pale hivyo kwa timu ulikuwa unapatiwa contract. Sasa contract yako pale hivyo inakuwa ni ya kucheza mpira peke yake.
Naam.
Ndio.
Na unadhani nini ilileta uvumi kwamba wachezaji walikuwa wanaosha masahani wakati huo?
Nafikiri watu walikuwa wako wajaelimika vizuri. Ni kubahatisha tu kujaribu kuchokora ndio labda wasikie labda kama kweli wachezaji wanaosha vyombo ama waoshi. Lakini kusema tu kweli kule kwa Mwarabu ulikuwa ukienda kule unapatiwa contract yako, unapatiwa sehemu yako at least ili unaweza kuja ukakaa, unaanza na maisha pale.
Naam. Ulipiga Uarabuni muda gani?
Nilipiga miaka 2.
Miaka miwili. Timu yenyewe ilikuwa inaitwaje?
Timu ilikuwa inaitwa El Ittihad, upande wa Salala.
El Ittihad Salala. Ni kama kilomita ngapi kutoka mji mkuu?
Ndio. Tulikuwa tunachukua ndege karibu tuseme 45 to 50 minutes.
Ni kama kutoka hapo ukielekea Mombasa.
Ndio.
Naam. Baada ya hapo Zablon Amanaka alielekea wapi?
Baada ya hapo nikarudi nyumbani kidogo, manake hiyo timu hatukuja kufaulu, tulikuwa tunacheza second daraja la pili. So hatukufaulu kupandisha timu.
Naam.
So mwenye timu alikuwa anaitwa Sheikh Ahmed, akuja akaamua akahama na timu yake.
Sheikh Ahmed akahama na timu yake.
So wale tulikuwa tumesajiliwa pale hivyo ikabidi turudi nyumbani tupumue kwanza, tuangalie kama tutapata
Naam. Na mkataba wako ulikuwa bado upo ama ilikuwa ni mkataba wa msimu mmoja?
Huu ulikuwa msimu mmoja. Ya, walikuwa tupatia mkataba wa msimu mmoja mmoja.
Uliporudi na Kenya ilikuwaje?
Ya, niliporudi Kenya nikakuja nikatulia, nikaanza tu kuendelea na mazoezi tu. Nikarudi pale Tusker nikaanza kutrain pale. Sasa nikapata bana coach Ghost, lakini nikapata siku hiyo timu ishajaa. Basi ndio nikakuja nikapata nafasi tena, nikaanza kucheza tena Kenya Premier League. Nikajoin team inaitwa Kenya Pipeline.
Kenya Pipeline.
Ndio.
Nakumbuka Paipu mkiwa na Samuel Ouma, Guantaro, ule jamaa alikuwa pana machezo.
Yeah. Tulikuwa na Samuel. Yeah, Kwantaro. Ndio. Coach Pamzo pia tulikuwa naye akikuja kumalizia wakati wake.
Coach Pamzo. Na pia kocha wangu mwingine mlikuwa naye, usimtaje tafadhali, italeta shida.
Ndio.
Kuna kocha wangu mwingine hapo ambaye pia mlikuwa naye.
Asante. Ndio.
Uliporudi wakati wa Kenya Pipeline walikuwa wanacheza vizuri sana.
Ndio.
Na ndio baadhi ya timu ambazo zilikuwa zinalipa senti nzuri. Ulikaa muda gani Pipeline?
Pipeline ilipokuja hatukaa sana, maanake tulipokuja hiyo timu ikakuja kuwa na vurugu kidogo upande wa kampuni. So walikuja kocha alikuwa ni, tulikuwa na coach Nagi, alafu alikuwa assistant wake alikuwa ni Abel Nanjero.
Nani alikuwa kocha? Nagi? Abe, Abil, Abe, Abe.
Abel Nanjero.
Aha. Naam.
Ndio.
Sasa timu ikasambaratika.
Timu ikasambaratika.
Sasa timu kusambaratika ukaelekea wapi?
Sasa timu iliposambaratika, mimi tulikuja tukakuja tukarudi tena kwa drawing board, tukaanza kutrain pale Jerry. Tukatrain pale Toyoyo.
Pale Toyoyo. Naam.
Tukaanza kutrain hapo, ndio tulikuwa tuna believe pale tunakuja tunapata at least missions kidogo. Ndio nikakuja nikapoa kidogo, tukaitwa national team.
Timu ya taifa.
Team ya
Hii ilikuwa ni mwaka gani? Ndio mara yako ya kwanza kutajwa timu ya taifa ama ulikuwa ushatajwa hapo awali?
nilikuwa nishatajwa hapo awali. So tukakuja tukaitwa tena hiyo wakati wa coach alikuwa nafikiri ni Twahir, nafikiri.
Sheikh Twahir Muhiddin.
Sheikh Twahir Muhiddin.
Haya, msikilizaji, tuko naye hapa Zablon Amanaka anatupatia safari yake. Ni baadhi ya wachezaji ambao wametembea. Ameelekea Uarabuni, kacheza utalii, kacheza Tusker, amecheza Chingwe mara mbili. Shikilia papo hapo, tukirejea tunaendelea na safari yake.
Chemsha bongo chapaa ya Triple True or False.
Msikilizaji, dakika 18 zikiwa zinasalia kutimia hiyo saa 6 ndani ya Radio Jambo. Mimi ni Arocho, niko na mwenzangu hapa Anthony Kimani, ukipenda mwite Modo, na kwa leo tuko na mgeni wa aina yake, mgeni Zablon Amanaka ambaye anatupatia safari yake kandanda. Tumesafiri, tumeelekea hadi Uarabuni, tumerejea Kenya, tumeelekea mpaka kule Meru, Na basi pale pale Meru arafa inakuja, jamaa anasema Rocho toka hapo. Mafuko Bombers mwenyekiti alikuwa anaitwa Muna. Sasa anaishi hapa Donholm. Nitakumchase na sikumlipi. Anajiita Peter Baraza Machko. Namjua sana Peter. Asante sana kiongozi. Arafa yako inaingia ndani ya nyumba. Alikuwa anaitwa Muna. Nadhani sasa tumemkumbuka Muna.
Kalia. Ndio.
Naam, uliporudi hapa ukatajwa timu ya taifa na kuna jambo ambalo nimetaka sana kukuuliza.
Ndio.
Zabu, wewe ulikuwa baadhi ya wachezaji ambao timu ya taifa haukuwa unacheza sana, na kuna wakati nakumbuka ulitajwa timu ya taifa na ukakataa kujiunga na kikosi.
Ndio.
Ilikuwaje kabla tujaendelea na safari?
Unajua wakati ulikuwa unakuja unaitwa hiyo national team. Ilikuwa saa zingine unakuja unapata ukiitwa kwa national team, alafu labda uko kwa timu yako unakuja unapata unapoteza upande wote. Huku unakuja unapata kuna competition. Sasa kama wewe ulikuwa kwa first 11 kwa timu yako ya club yako, kidogo unaitwa national team, unakaa pale bench, wewe unakaa bench.
Klabu yako.
Ukirudi kule unapata watu wameiva. Sasa inabaki sasa wewe uchezi tena huko tena uanze kufuata.
Tena uanze kufata.
So ikafika wakati bana tukaona ai imekuwa ni trend bana mbaya. Unaitwa tu national team call up, alafu sasa uchezeshwi. Ikabaki ikasema tafadhali wacha tu concentrate na club.
Na klabu nakumbuka ni nadra sana kupata mchezaji ambaye anakataa kucheza timu ya taifa, lakini wewe ulipotajwa ukasema jamani mtanisame.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Naam, baada ya wewe kucheza uliporudi hapa Kenya ukatajwa timu ya taifa, ukaendeleaje kikandanda?
Ndio. Ndio. Niliendelea vizuri kandanda, at least iko inakuja inainuka kidogo, maana sasa hiyo ulikuwa ume concentrate mahali pamoja. Sasa unajua kwa wakati wengine unakuja unapata uko Uarabuni huko na coach tofauti, ukuja huku coach tofauti. Sasa ile mpira pia ingiani kidogo. So wakati nikuja Kenya, nikakuja nikapata nika settle. Pia ule mtu alikuja kufanya settle, unajua lazima pia uko the other half. Ndio alikuja pia akafanya mke wangu Millicent.
Millicent. Hebu mpe jina zake zote jamani.
Millicent Atieno.
Millicent Atieno.
Millicent Atieno Okumu.
Manake labda anakusikia, anashangaa kwani ni Millicent wangapi?
Ndio. Ndio, Millicent Atieno Okumu.
Millicent Atieno Kumu, yes.
Ameniinspire sana. Na ndio, na pia na familia yangu, babangu pia mzazi, Samuel Amanaka mahali ananisikiza.
Samuel Amanaka.
Happy birthday, leo ni birthday yake, tuna Dandora pamoja na ndugu yangu Dan Mchesi Amanaka pia na share birthday na mzee wako upande wa Dandora wananisikiza.
Ni birthday ya mzee. Asante sana. Naam.
Hao pia wamenisaidia sana kwa hii safari yangu ya mpira. Na watu wa Vera Cruz pia, watu wa Vera Cruz pale Shauri Moyo, Tom Nyundo, Kevin Ateku, Swaleo Cheng, kuna siku kwa alikuwa hapa, Oswayo, kina Isaya, ya Bilali wote na wabiga pote, nashukuru.
Naam. Vera Cruz. Naam. Oswayo, Oswayo. Naam, naam, naam. Lazima pia tukamtaja mzee. Happy birthday mzee.
Happy birthday.
Umezaa kijana ambaye hana mwingine.
Ndio.
Maanake kama ni mipira ya vichwa Zablon Amanaka, labda ni mimi tu ndio nilikuwa nabishana na wewe.
Ni kweli.
Sijaona mwingine, hata Modo hakufika hapo kwa mipira ya vichwa.
Ndio, ndio. Kabisa.
Na kama ni kutoa uchafu pia, Zablon ulikuwa unatoa uchafu.
Nilikuwa nachafua, asante.
Ulikuwa unatoa uchafu.
Nashukuru.
Baada ya pale uliendelea vipi kandanda?
Niliendelea vizuri baada ya inspiration at least tokea familia wakakuja wakajua sasa basi hii nimeichukua kama career yangu. Sasa ilikuwa ni kunipatia at least motisha na pia na maombi pia.
Naam.
Yeah.
Sasa ulimaliza kandanda pale ama uliendelea tena?
Niliendelea bado.
Ukaenda wapi?
Niliendelea, nilipotoka hapo nikakuja, kuna rafiki alikuwa aitwa James Omondi, kocha James Omondi.
Mmoja tu huyu, Jemo.
Tumetoka naye mbali sana. So walipokuja wakaotoka wakaelekea upande wa Seychelles, Ushelisheli, akiwa na Moses Gikenyi.
Ushelisheli, naam.
So waliingia timu inaitwa Saint Michel. So walikuwa na udhaifu kidogo upande wa defense, wakanikumbuka.
Defense, naam.
Hiyo wakati ndio nilikuwa bado natoka hapa kwa hii timu naenda hii timu nyingine, ndio wakaniita tena nikaenda Ushelisheli.
Ukapanda ndege ukaelekea Ushelisheli.
Nikaenda Ushelisheli.
Maisha yalikuwa vipi Ushelisheli? Maanake nasikia kwamba Ushelisheli gharama ya maisha ilikuwa juu sana.
Yeah.
Wewe ulipokea maisha ilikupokea vipi kule Ushelisheli?
Yeah, kusema ukweli Bwana Rocho, maisha ya Ushelisheli iko juu, hata sasa ndio iko juu sana. So lakini kulingana na hao marafiki zangu, James namshukuru sana, Gikenyi namshukuru sana pia, walinisaidia sana at least nika settle down pale. Ndio wakakuja kuonyesha vile kunaelekea.
Ulicheza muda gani Ushelisheli?
Nilicheza Ushelisheli nilicheza mara tofauti tofauti. Hiyo Saint Michel nilicheza miaka miwili, ndio nikakuja nikarejelea Kenya kidogo, tena nikarudi nikacheza tena, nikajoin team nyingine inaitwa Anse Reunion.
Naam. Naam, Anse Reunion, wale ambao walikuja hapa wakati fulani.
Yeah. Wale walikuja hapa wakati fulani. Hata hiyo wakati mimi ndio nilikuwa nawafanya kama, ndio nilikuwa kama tour guide.
Wewe ndio ulikuwa tour guide wao, maanake mnajuana kwa undani.
Manake tunajuana na naelewa kidogo Creole kidogo na Kifaransa kidogo.
Ala Kikriol, Kifaransa, comment ça va?
Kwa sababu kama Au umenifuatilia.
Comment t'appelles-tu? Unasema moi je m'appelle monsieur.
Moi je m'appelle
Ya moi je m'appelle monsieur Zablon Amanaka.
Zablon Amanaka.
Unaona pia Rocho alifika Ushelisheli.
Kabisa. Asante.
Hebu basi na katika safari yako hii nadhani hujamaliza kwanza, kabla tuingie kwa kukuuliza kuhusu safari yako.
Ndio. Yeah.
Ulipiga miaka ngapi Ushelisheli?
Ushelisheli nilipiga Seychelles, nilipiga miaka 2, alafu nikapiga mwaka moja na nusu Anse Reunion, alafu nikamalizia mwaka moja team inaitwa Lapas FC, bado iko Anse, iko upande wa Seychelles.
Naam. La Paz. La Paz FC.
Hasa ndio wakati huo nikakuja nikamalizia hapa hivi kwa timu inaitwa Mahakama.
Ukaja ukatakumbuka ukaja ulipokuja ukacheza mahakama.
Ndio.
Na ilikuwaje sasa maisha ilikuwaje ulipotoka timu ya juu ukaja sasa umechezea timu ya mahakama? Maisha ilikuwa vipi?
Maisha ilikuja kabadilika kidogo bwana Rocho. Manake pale unajua umetoka kwa timu ina senti. Sasa hapa inabaki sasa unaona bado uko na ile nguvu kidogo ya kusukuma, at least pia uko na familia, inabaki lazima pia ujikaze. So kuja hapa hivi unakuja unapata, so unaitwa wewe ni veteran, wewe ni kama kiongozi. Ndio, lakini sasa wakati huu ulikuwa unakuja hapa tunataka tunamalizia career yetu, ndio kuja hapo hivyo at least ufanye vitu kama coaching, uchukue labda step nyingine ya kuchukua kama coaching courses, vitu kama vile.
Okay.
Ndio.
Shikilia hapo tuvute unyunyu kidogo, tukirejea tuweze kuangazia sasa baada ya mpira Zablon Amanaka mambo yake yalienda vipi.
Asante.
Dakika 48 baada ya saa 5 za asubuhi, ukipenda unasema dakika 12 zinasalia kutimia. Ni mambo mazito hayo, najua jamaa akiwa kule Dagoretti anasema Arocho kibao hicho kinatua. Mzee Samuel Ngonze Amanaka pamoja na Daniel Muchesi Amanaka. Happy birthday Baba Christine, na basi muda usiokuwa mrefu na watafutia kibao chenyu alafu niweze kuzuzua zuzua mambo, maanake unajua ni siku kubwa sana. Babake mzazi Zablon Amanaka, mzee Samuel Ngonze pamoja na Daniel Muchesi Amanaka ama Baba Christine, shikilieni papo hapo na watafutia kibao ambacho kitawaliwaza siku yenyu ya kuzaliwa. Amanaka, tumetembea na sasa tumefika Ushelisheli.
Ndio. Ndio.
Naam, ulipopiga Ushelisheli labda kusema tofauti ya kandanda Kenya, Warabuni na sasa Ushelisheli ni nini hasa?
Okay, kandanda yetu Kenya iko juu kusema tu kweli. So kitu inakuja inafanya sana watu wanachezaji kuondoka ni ile labda kutafuta greener pastures. Lakini ukilinganisha Ushelisheli, Oman na mpira wa Kenya, mpira wetu Kenya ni uko juu.
Uko juu. Tofauti ni senti tu hiyo.
Tofauti ni senti na management yetu labda kidogo ndio inazembea.
Kidogo inazembea. Naam, ulipotoka Ushelisheli Zablon Amanaka akaelekea wapi?
Nilipotoka Ushelisheli nirudi hapa kidogo, nikapoa kidogo nikitrain train. Hiyo wakati ndio nilikuja nikaitwa national team.
Naam.
Kama unaweza kumbuka kulikuwa na siasa, kwa nini Shedu, coach Shedu ameniita na coach Twahir ameniita na sina team. Nilikuwa unattached hiyo wakati.
Naam.
Hiyo wakati natoka Seychelles. Ndio kidogo tukatoka tukaenda na national team, hiyo mambo ya Eastern Central huko Ethiopia. Ndio kidogo nikachukuliwa na timu inaitwa St George's
Ukapiga Ethiopia.
Ethiopia, nikapiga.
Yaani vile ulivyocheza vizuri kule CECAFA, wale jamaa wakakusajili.
Yeah. Wakanisajili.
St George's ulikaa muda gani?
Nilikaa miezi 6 peke yake.
Miezi 6.
Ndio.
Na ukatoka ukaelekea wapi?
Nikatoka tena nikarudi Ushelisheli.
Yaani ulipotoka Ethiopia ukaenda moja kwa moja Ushelisheli.
Yeah. Ushelisheli nikajoin team nyingine inaitwa Anse Reunion.
Anse Reunion.
Yeah.
Naam, na kule ulikaa muda gani?
Huko nilikaa miaka 2.
Anse Reunion ulikaa miaka 2.
Miaka 2 ndio.
Zablon, baada ya pale ikawaje?
Yeah. Baada ya pale ilikuja at least unajua wakati pia jamii inazidi kuwa ikiwa kubwa, unaona inakuwa kubwa, alafu pia mahitaji inakuwa ni mengi.
Inakuwa kubwa.
So ilikuwa ni kung'ang'ana tu pia, ni kung'ang'ana kidogo.
Naam.
Yeah, ilikuwa ni rahisi.
Naam, Zablon, ningelipenda nikuulize swali kuhusu safari yako hii yote.
Ndio.
Kama binadamu ulijifunza nini? Kabla nikuulize kile ambacho ulijifunza kama mchezaji, kama binadamu ulijifunza nini katika safari yako ya kutoka bara Afrika ukaenda mpaka bara Asia?
Yeah.
Ulijifunza nini kama mchezaji, kama binadamu?
Okay, mimi ile kitu nilijifunza kusema tu kweli na nikikuja pia nikielezea wachezaji kama sema wale wanacheza mpira kwangu niona ni kama ilikuwa ni mistake kubwa sana. Maanake watu wengi wanaona labda umesafiri vile wewe uko na senti mingi.
Naam. Unamaanisha nini ilikuwa ni kosa?
Ni kama kosa, maanake unajua wewe ulikuwa unatafuta roho safi.
Unaona watu waelewe unatafuta. Wakiona labda umetoka umepaa umechukua ndege, wanaona labda hizi zote ni senti. So hata watu wengi hapa hivyo wakija wakiniangalia wakiona sasa Zablon Amanaka saizi na ule alikuwa akicheza, wanaona picha nyingine tofauti. Wanaona huyu jamaa ni kama aliharibu senti zake.
Naam. Na wewe kama binadamu, hebu gusa kosa lenyewe.
Unaelewa? Ndio.
Maanake kuna mchezaji chipukizi ambaye anakusikia kwa sasa. Ningelipenda kujua wewe kwa maoni yako kosa yenyewe ilikuwa ni nini hasa?
Kosa yenyewe ilikuwa ni kitu kama ile naweza ambia kama wachezaji ile labda ukikuja kupata hiyo nafasi umepatiwa hiyo wakati uko bado na nguvu ya kimwili, bado uko chipkizi, bado kitu ile unaweza fanya vizuri ni kuinvest first.
Kuwekeza, kununua vitu ambavyo vitakusaidia siku za usoni, sio kubonda tu pesa na kumaliza.
Kuwekeza, kununua vitu at least za usoni. Ndio.
Na wewe hukupata yeyote wa kuweza kukupatia mawaidha wakati ulipokuwa ukicheza?
Hiyo wakati ilikuwa ni ngumu, unajua maana yake ilikuwa wakati wote ulikuwa unakuja nyumbani unakaa time kidogo alafu tena umeondoka, unaona. Sasa ulikuwa unapata una watu tuseme kidogo wa kukuja pale wa kukueleza, lakini nilikuwa naelezewa sana na familia, mamangu mzazi Christine, alafu babangu Samuel na mandugu zangu, dada zangu Dorcas, wote walikuwa wananielezea. Yeah, lakini sasa unajua wakati huo bado uko chipukizi, unaona bado kibarubaru, unaona bado senti zitakuja.
Bado unaona barubaru, unaona senti zitakuja tu. Haya, dakika moja ikiwa inasalia kutimia saa 6, tuvute unyunyu msikilizaji.
Ndio.
Tukirejea Zablon Amanaka atupatie wasia. Manake amesema kwamba alifanya kosa, na mimi husema kwamba kosa moja alimwachishi mke. Zablon alifanya makosa na makosa ile isiwe kosa lako. Ni dakika 15 hizo zinayeyuka baada ya saa 6. Mimi wako Arocho niko na Anthony Modo Kimani pamoja na Zablon Amanaka katika kipindi cha The World of Sports ama ulimwengu wa michezo, kipindi ambacho kiko hewani kila Jumapili kuanzia saa 4 hadi saa 8 kuweza kukufahamisha mengi kuhusu michezo. Na basi sasa tuko na Zablon Amanaka. Kabla unipatie lineup yako, maanake nataka unipe lineup ya Chingwe, ya Kenya Breweries na pia Harambee Stars. Zablon, ningelipenda ufungue roho, na nakumbuka tulikuwa hapa wakati mmoja na Henry Motego, na nikamweleza Motego fungua roho.
Ndio.
Motego alifungua roho na mambo yalifunguka kule Kisii wakati governor, namshukuru sana governor wa Kisii Bwana Ongwae, na kama basi Mheshimiwa Ongwae kumradhi, na kama kuna yeyote mwandani wake ama yeye mwenyewe anasikiza kwa mara nyingine, namshukuru sana kwa kuweza kumpa kazi ama ajira mchezaji ambaye alipita hapa ndani ya Radio Jambo, tukakaa naye hapa akaongea kuhusu masaibu ambayo yanamkumba kama Mkenya.
Ndio.
Na basi Henry Motego kwa sasa anafanya kazi kule Kisii kupitia kitengo hichi cha kamusi ya wachezaji. Nataka ufungue roho, na uliongea kuhusu makosa ambayo umefanya na kuna mchezaji ambaye anakusikia kwa sasa.
Ndio.
Tafadhali hebu mueleze anaweza fanya nini kuepuka yale makosa ama yale ambayo ulifanya ambayo kwa sasa unaona kwamba yamekuletea majonzi.
Okay, mimi message naweza patia wachezaji wanacheza saizi hiyo wakati at least kama sasa wanapata pesa nzuri, na hiyo wakati pesa wanapata hiyo hela wanatakana waiweke vizuri, wa invest at least wafanye kitu. Alafu apart from football pia watafute kitu kingine, yani kitu extra ile wanaweza kuja kufanya, kama ni
Unasema maisha sio mpira peke yake, na mara nyingi mimi huambia wachezaji hivyo, na nataka pia tuguse kuhusu masomo mwenzangu, kabla hujaendelea, manake wengi wa wachezaji na mimi mmoja wao na Modo pia utakubali hapo kwamba wengi wetu hatupendi shule,
si mpira peke yake. Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kweli.
na kama tunaenda shule tunaenda tu kama mzigo, kwamba Rocho yuko darasani lakini afuatilii.
Afuatilie.
Na unajua maisha baada ya mpira utaulizwa makaratasi, na makaratasi yale yatakuja kama ulienda darasani.
Makaratasi ya.
Sijui unaweza shikanisha hapo vipi?
Kwa sema unajua wakati unajua ni funzo. Unajua sasa lazima upitie funzo fulani ndio kidogo kuja ukarekebisha kabisa. So mimi naweza sema wachezaji wanatakana kuona kama hata una talanta tu wenyewe Mwenyezi Mungu amekupatia kitu kingine, unataka unatafuta kitu masomo, isikuwe kama ni mzigo vile unasema Bwana Rocho.
Naam.
Watafute kama ni kitu tofauti apart from football, kama ni career, kama ni mechanic, kama ni computers ama nini, udaktari, wafanye na waitilie maanani, itawasaidia kwa maisha yao.
Na watie manani shule.
Watie shule watie maanani sana.
Manake hii shule mimi wakati mwingine naona wachezaji hawataki.
Yeah. Yeah.
Modo, nataka pia uchangie hapa.
Hawataki. Ndio.
Ni kweli.
Manake wewe ni baadhi ya wachezaji ambao Baada ya kucheza umeimarika, umeanza biashara yako. Ni una wazo lipi ya kueleza wachezaji kabla turejee kwa Amanaka na wakati anapoandika lineup yake?
Ni kweli, nafikiri jambo ambalo Amanaka anasema ni jambo muhimu sana kwamba wachezaji wengi hasa hapa nchini, kwa sababu huku nje kidogo tukiona kuna wale wachezaji ambao wanajaribu wanarudi shuleni, wengine wanacheza na bado wanaenda shuleni. Ni jambo muhimu, lakini tukiangalia hapa nyumbani kidogo wachezaji wengi vile umesema hawapendi masomo, na kwamba uchezaji ni mchezo, kuwa mchezaji wa mpira ni muda mdogo, ni kwamba muda kama miaka 10.
Ni kwa muda.
Na kwa huo muda wa miaka kama 10, kama utakuwa umetengeneza hela zako za kukutosha, na pia si kutengeneza hela peke yake, bali ni kutengeneza hela, na vile Amanaka amesema una invest wisely, basi maisha ya usoni itakuwa ni shida sana.
Naam. Naam. Itakuwa shida.
Kwa hivyo ni jambo la muhimu kabisa. Wachezaji wetu, unapokuwa ukicheza, weka hela kando, weka hela kidogo kando, invest, na pia kama unaweza rudi shule, na naweza taka kusema kwamba imekuwa ni kitu ambayo imetusumbua kama nchi, lakini kidogo tunaona kuna wachezaji ambao wameanza kuchipuka ambao wanachanganya masomo na mpira kama Mangoli, nafikiri yako Kenyatta University, tuna Olunga pia, Kiongera.
Naam.
Nafikiri ni mfano mzuri ambao wachezaji hao wanaweka, na wale wengine ambao labda hatujafikiria kufanya hivyo, nafikiri ni muhimu sana tuwaige.
Na wadhani labda ni kunaweza kuwa kwa njia fulani kulaumu shirikisho ama mpira ya Kenya. Maanake mimi kuna wazo lingine unipitia kwamba ikiwa shirikisho ama wanaoandaa wakaweka, maanake kwa mfano mchezaji hapa Kenya alipiwi NSSF, alipiwi NHIF, na hizi ni vitu ambavyo vinafaa kwa mfanyakazi yeyote ili kuweza kujikimu kimaisha. Sijui wewe kama Modo, wakati Zablon anapoendelea kuandika lineup ile, unaona kwamba imefika wakati kwamba labda KPL ama shirikisho liweze kuweka sharti kwamba mchezaji akicheza lazima kwanza alipiwe NSSF, manake ni mfanyakazi, alipiwe NHIF, manake anaweza kuwa mgonjwa, na muhimu zaidi aweze kuwekewa bima.
Ni kweli. Nafikiri ni jambo la muhimu sana kwamba sisi tunacheza tu mpira tucheze, na sisi kama wachezaji wa mpira nafikiri sisi tuko na right kama wafanyikazi wengine tuweze kulipiwa kama ni bima, tuweze kulipiwa kama ni NSSF, kwa sababu sisi wote tuna future kama wafanyikazi wengine.
Naam.
Na nafikiri pia ni vizuri kama shirikisho letu zinaweza kuhamasisha wachezaji ya kuwekeza pesa zao vizuri, kuinvest pesa zao vizuri, na pia kuambia ni mambo gani ambayo wanaweza kufanya ya kando na mpira ya kujiendeleza kimaisha na kuendelea kimasomo.
Naam, uhamasishaji kweli. Naam. Kando na mpira. Kujiendeleza kimaisha. Manake mimi nanigusa sana mwenzangu. Wengi wa wachezaji ambao nimecheza nao na wewe pia unaweza kuwa umepitia yale kwamba ni vigumu hata kukutana na mchezaji mwenzako, manake balaa balua, hana mbele wala nyuma.
Ni kweli. Ni kweli.
Wakati umefika sisi wachezaji tusimame, tutafute haki yetu, haki kwamba ukinipatia kandarasi, isiwe kandarasi ya miezi 6 kwanza.
Kabisa. Ni kweli. Ni kweli.
Kama ni kandarasi ya mwaka mmoja, nilipie NSSF, nilipie NHIF, nilipie bima, maanake mimi ni mfanyakazi.
Ni kweli.
Maanake ukiwaangalia viongozi wetu, wao mahali anapofanya kazi analipiwa NSSF, analipiwa NHIF na analipiwa bima. Lakini wewe mchezaji, wewe ni mtu tu hivi hivi.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Naam.
Na nafikiri ni muda sasa ambayo vitu kama hivyo vinafaa kubadilika, na si kuwekewa bima peke yake, na ni vitu kama kuwekewa pia minimum wage.
Naam.
Kama wachezaji tuambiwe mchezaji ambaye anacheza wewe huko tu bana, wewe huko tu, kwa sababu tunasikia kuna watu wanakuja kuwekeza pesa zao kwa mpira wa Kenya, tunapata sponsor mpya kila uchao, lakini haionekani kwa huyu mchezaji ambaye ndiye anafanya huyu sponsor anakuja, huyu mchezaji ambaye ndiye main player hana raha hata kidogo.
Naam, naam, naam. Isiwe tu wewe nitakataka tu, utapewa lolote na utachukua. Huyu mchezaji huyu mchezaji yeye hana raha. Kuna wengine ambao wao kazi yao tu ni kuonekana, lakini wao ndio wana raha, manake senti ile wanaipata.
Ni kweli, ndio hiyo.
Dakika 22 baada ya saa 6 tunavuta unyunyu. Tukirejea lineup ya Zablon Amanaka, natupatia lineup ya Chingwe, lineup ya Tusker na lineup ya Harambee Stars. Usicheke mbali.
Chemsha bongo chapaa ya Triple.
8 baada ya saa 6 ndani ya redio ipendayo, Radio Jambo. Mimi ni Tiarocho, mwenzangu Anthony Kimani Modo. Tuko na mgeni ndani ya studio, Zablon Amanaka, mchezaji ambaye amezuru sana kikandanda ndani ya Radio Jambo. Na Zablon, nataka utusomee lineup yako nzuri ya Tusker, Kenya Breweries, Yani Kenya Breweries, FC Leopards na Harambee Stars. Na pia tukimalizia, ningelipenda tuweze kugusia maisha yako kwa sasa, na pia tuweze kuona namna ya kuweza pia kusaidia wachezaji wengine, manake mimi na wewe huwa tunafanya mazoezi pale City Stadium na mara nyingi tunapata wachezaji hali si hali, na ningelipenda tuweze kuchangamsha ama kuhamasisha Wakenya kwa namna ya kuweza kusaidia wachezaji wetu ambao mambo sio mazuri sana. Hebu nipe hiyo lineup mwanzo.
Okay, lineup ile naweza sema best ile ya Harambee Stars.
Anza kwanza na Chingwe.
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 Okay, AFC Leopards. Lineup yetu ilikuwa ile the best, nakumbuka hiyo wakati ilikuwa ni Mwangale, Elijah Mwangale alikuwa mchumani, alafu namba 2 ilikuwa ni Eric Mbwabi.
Eric Mbwabi.
Marehemu saizi. Kulikuwa na Francis Oduor Kolokolo, alafu nilikuwa napiga 4.
Kolo Kolo kushoto namba 3. Kama kawa.
Hapo mbele yangu kulikuwa napigwa na Wycliffe Jumba.
Jumba, Wycliffe Jumba mmoja huyu.
Wycliffe Jumba moja. Ya mbele yetu pia kidogo kulikuwa na Haman Wandera.
Haman Wandera, yule jamaa kibonge yule.
Ya Kibonge Haman Wandera.
Ah, jamaa wa Makongeni yule.
Ya jamaa wa Kongo.
Namkumbuka.
Alafu tulikuwa hapo na Tom Juma TJ Gaza.
Gaza, Gaza Pumwani.
Ndio alikuwa tupigie.
Hebu ngoja kwanza, enda polepole. Ukitaja mtu wa Pumwani high school unaenda polepole.
Sawa sawa.
Tom Juma, Gaza.
Tom Juma Gaza.
Naam.
Alikuwa tupigia hapo DRS kabisa wakicheza na Idi Abubakar.
Idi Abaka Rastaman.
Rastaman. Ndio, alafu namba 9 yetu ilikuwa na mchezaji aitwa Kevin Ateku, Testa Rosa, Kigan Wachweru.
Kevo Testa Rosa Kigan. Ah, jamaa alikuwa anapiga kushoto.
Kabisa.
Pana macho. Kijana wa Jericho huyo.
Vijana wa Jericho.
Naam.
Aya, namba 10 ilikuwa ni Tony Luanga. Alikuwa tupigia 10, alafu tulikuwa tunamalizia na Nicholas Muyoti.
Naam. Nicholas Muyoti.
Yeah. Ndio.
Hey, hiyo ndio Chingwe ilikuwa inaungua.
Hii ndio kwa Chingwe inaungua kabisa hiyo wakati wa 95 96 hapo.
Naam.
Yeah.
Haya, hebu tuvuke milima na mabonde tuelekee Ruaraka.
Ndio.
Kenya Breweries.
Yeah, Kenya Breweries.
Naam.
Yeah, Kenya Breweries. Lineup yake nakumbuka tunakuwa na goalkeeper alikuwa anaitwa Victor Waweru marehemu.
Marehemu, marehemu.
Ndio.
Mola ilaze roho yake mahala pema.
Alafu kulikuwa na Festus Serenge veteran.
Hey, jamaa mfupi yule.
Jamaa mfupi, piga kiki kweli.
Pana machezo.
Alafu upande wa kushoto tulikuwa na Moses Gikenyi.
Ai, ai, ai. Left foot.
Ndio, left foot.
Jamaa alikuwa anahesabu watu mpaka midfield.
Alikuwa anapiga midfield, hapana mchezo, na ni defender.
Na defender.
Ndio.
Naam.
Alafu kulikuwa na Musa Otieno.
Ah, teshe.
Oteshe, kapteni.
Hapo nimesimama wakati ninaongea kuhusu Musa Otieno. Unaona niko juu, maanake yule ni captain.
Ndio. Yeah. Kabisa kabisa.
Asante, asante.
Alafu nilikuwa nasimama hapo na yeye hapo.
Wewe na Teshe.
Mimi na Oteshe hapo. Aya, kwa midfield tulikuwa na Eddie Karanja, Dash.
Jamaa wa Boma FC.
Boma FC.
Kocha mkuu wa Boma FC. Ule jamaa pia alikuwa pana machezo.
Kabisa kabisa. Karanja, Eddie, Dash.
Desh. Ai. Kuwa na kuchenga asubuhi.
Ndio. Aya, hapo katikati pia mwingine kulikuwa na Adach Osewe.
Alikuwa anaitwa Adach Osewe, yuko Amerika.
Yuko Amerika.
Asijawahi ona mchezaji ambaye amekamilika kama Adach Osewe.
Ndio.
Manake alikuwa ni mtu wa Kaloleni yule, sio?
Mtu wa Kaloleni, mtu wa Lolo.
Mtu wa Lolo. Jamaa alikuwa anacheza don't touch me.
Don't touch me, na anapiga mpira safi kweli.
Ukija anatoa pasi afa anakuuliza jamani, mpira ilishaenda ni nini unang'ang'ana na mimi hapa?
Kabisa.
Naam.
Kabisa. Alafu hapo hivyo katikati tena kulikuwa tuna Kevin akakuja akatupwa. Unaona Kevin tumekuwa naye
Mara mawili na pia mmekuwa marafiki hata mafuko kule mlikuwa pamoja.
kabisa, tumekuwa naye wale wingi sana.
Asante. Kevin Ateku.
Kevin Ateku, big up. Testa Rosa alikuwa anapiga 8 hapo upande wa Tusker.
Testa Rosa.
Ndio.
Naam.
Alafu 9 kulikuwa na Tom Odhiambo, huyo ako Amerika.
Ule alikuwa anachezaga Gor pia.
Gor pia tulikuwa tumeita Lomboto. Mzee Lomboto.
Jamaa alikuwa na kasi.
Kabisa.
Tom Odhiambo yuko Oklahoma.
Tom Odhiambo yuko Oklahoma.
Sisi huwasiliana naye kupitia Facebook. Ah, yule jamaa hapana machezo.
Kabisa. Salimia sana huko.
Yaani ukisikia nimefanya brrr. Hao ni wachezaji ambao brrr, ai hata sijui nasema nini.
Kabisa kabisa.
Naam.
Alafu ulikuwa na Agunda Bernard
Bernard Agunda, kijana wa Jericho.
wa Jericho, Makambo, tulikuwa tunaita Makambo, Agunda Makambo.
Makambo, Makambo, Makambo.
Atupigia 10 hapo za kazi.
Ai.
Ndio.
Nikifanya brrr, ujue tu hapo kuna mtu mzito.
Kuna mtu mzito kabisa Agunda.
Naam, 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 Bernard Agunda.
Aya, alafu tukimalizia tulikuwa na Patrick Nachok marehemu, alimalizia namba 11.
Marehemu. Brrr. Hapo pia kuna mzito.
Kulikuwa na mzito Nachok.
Na chok. Mola ilaze roho yake mahala pema. Hicho ndio kikosi cha Kenya Breweries.
Kenya Breweries.
Sasa Harambee Stars.
Harambee Stars Nakuja pale namba 1 alikuwa ni Duncan hiyo wakati, Duncan Ochieng Danko,
Ochieng Danku. Kijana wa
Zima Mana.
Zimaman. Mtu ambaye brrr, hapo pia nimepata brrr, sawa sawa sawa.
Zima Mana. Ana uzito wake pia, ndio. Alafu kulikuwa na Edwin Mkenya.
Edwin Mkenya. Yule jamaa alicheza mpaka Tanzania.
Alicheza mpaka Tanzania, cheza naye utalii pia kidogo.
Naam, naam. Naam, naam.
Ya ndio.
Nakumbuka sura ile.
Ya alikuwa cheza namba 2 hapo. Namba 3 akapiga Mulinge Ndeto.
Mulinge Ndeto. Nakumbuka mara ya kwanza nimemwona Nairobi Hospital. Alikuwa anachezea Nairobi Hospital.
Ndio, Nairobi Hospital, ndio.
Mulinge Ndeto.
Ndio.
Ulinzi Stars.
Ulinzi Stars.
Hapana machezo.
Anatupa mpira kama
Brrr, hapo pia anafanya brrr.
Ndeto. Alafu nilikuwa napiga hapo stopa, kulikuwa na Zablon hapo hivyo.
Naam. Kama kawa.
Alafu wa tano wangu alikuwa ni Oyombe.
Andrew Oyombe.
Andrew Oyombe.
Mimi umuita nani? Ana jina Papa Apache.
Apache.
Hapana, kuna jina acha kando na Apache. Ana Mopao
Mopao.
Mopao.
Mokonzi.
Ndio, Mopao.
Nikikutana na yeye sisi usalimiana Mopao.
Ndio, ndio.
Unajua mtu anapenda rumba sana.
Yeah, kabisa kabisa.
Na mimi unajua pia hapo kwa rumba. Mopao.
Mopao. Alafu katikati ilikuwa inakuwa Marshall na Tom Juma Gaza kama kawa.
Gaza kama kawa.
Kulikuwa na Mike Mweruri kocha wa Chemelil, kulikuwa na McDonald Mariga kabisa mzito.
Chemelil. Yes. Brrr. Brrr.
Ndio, alafu kulikuwa na Titus Mulama Tito.
Tito, jamaa wa huruma.
Ya, kushoto kama kulia.
Kushoto kama kulia, kulia kama kushoto. Yule jamaa pia alikuwa hapa na machezo.
Ndio, alafu wauaji walikuwa ni Dennis Oliech, Deno na John Baraza.
Deno. Kijana wa jana.
Ndio, hajazeeka bado.
Hajazeeka. Mimi namuona akichapa sofa paka, utadhani bado ana miaka 17.
Naona bado anang'ang'ana. Kweli kabisa. Kabisa kabisa, Baraza, respect sana.
Respect kwa yule. Brrr, hapo lazima nitingishe kichwa.
Kabisa. Ndio.
Naam, tukimalizia Zabu, kama unapendekezwa mawazo kwa Wakenya na pia kuna kosi yoyote ambayo umefanya ambayo labda msikilizaji anaweza sikia mahala pa kukuweka labda kupatia ajira, kuna lolote ambalo umefanya?
Yeah, kusema kweli kama vile wasikilizaji mmesikia, hii safari yetu imekuwa yote ni mpira. Unaona, na ndio kwa maana hata tulikuwa tunajaribu kuelezea hao vijana wa chipkizi wale wanakuja wamepata nafasi, wamekuwa sasa ndio mastars wa kesho, wakuwa wanachukua kosi nyingine kama ni masomo. Sisi tumekuwa mambo yetu imekuwa ni mpira. So kuna makosi 2-3 at least tumefanya zile, at least tunaweza kuja kama kuna wale wanatusikia wanaweza tupatia kama ni academy ama ni ma coaching mahali fulani, tukaweza kujimudu kimaisha.
Naam.
Tunaweza shukuru sana, tukasaidika.
Yaani umefanya, wewe ni kocha ambaye unaweza kuwa na timu kando na kwamba ulicheza pia umefuzu kama mkufunzi.
Ndio. Ndio.
Na kwa sasa unafanya nini Zablon?
Kwa sasa tulikuwa kuna group fulani tuko nayo ya pale Kaloleni, walikuja wakanichukua, walikuwa marafiki zangu wa kitambo, wakina Swale Ochienga, Tom Nyundo, Kevin Ateku, Isaiah au wakina Bilali, wote ndio walikuja wakachukua. Alafu baada ya kuona vile kidogo tunaumia kidogo wakatuelezea labda kuweza fanya vitu fulani fulani na hivi, tukaelezea mimi apart from football mimi ni dereva.
Wewe ni dereva.
Yeah, so currently nilikuwa nafanya upande na taxi huko upande wa Westlands kidogo.
Naam.
Yeah, so tulikuwa tunasema at least kama watu wanaweza kuja, waweza kuja kusaidia, inaweza kuwa ni vizuri.
Okay.
Pia na wale wazee Tusker wazee pia wamekuwa wanatusaidia. Kwanza na tunapatia salute sana Mvulia Kofia, Bwana Dhuku, presida wa Badea, Bwana Njoroge, wakina Pamzo, wote wamekuwa wanatusaidia sana katika hii safari.
Naam.
Imekuwa si rahisi, lakini watu wa Tusker wazee pia wametushikilia sana.
Wamekushikilia sana.
Ndio, ndio.
Na familia, uko na familia na labda mama watoto labda kwa mtaja hewani.
Ndio, mimi na familia, niko na mke na watoto watatu.
Naam.
Niko na Jesse Achando, niko na Ashley, Liam, Amanaka na Blessing.
Blessing.
Yeah.
Naam.
Ndio.
Na kabla utoke ndani ya studio, kuna jambo ambalo mimi huuliza kila msikizaji, kila mgeni hapa hasa katika kamusi ya wachezaji.
Ndio. Ndio.
Unajua kitu inaitwa mogoka.
Ndio, Mogoka ni
Mogoka ni nini kwa maoni yako?
Mogoka ni naweza sema ni drug, lakini watu hairuhusiwi vijana kuitumia maana hasa wachezaji.
Kutumia hasa wachezaji. Unaweza sema nini kuhusu mogoka na wachezaji?
Mogoka kusema tu kweli, kama unacheza Kuna vile pia inakuja inakuangusha tena, inakuchanganya pia.
Na inakuchanganya pia.
Hata thinking yako ikui vile inatakikana kuwa. Kuna wakati labda fulani kwa situation fulani unatakana kuthink fast, ubaki wewe umezubaa.
Manake mchezaji unazubaa.
Kwa wachezaji kusema tu kweli haifai kabisa, haifai.
Haifai.
Manake pia inakuzuia kutopumzika, ile ulali vizuri, wewe unakaa saa zote unakaa umefikiria na kuzubaa.
Naam. Na kuzubaa na kudua. Na wewe ni shabiki wa timu gani hapa Kenya? Alafu tukielekea majuu pia una timu ambayo unashabikia?
Ndio. Mimi nashabikia FC Leopards.
Aha.
Hiyo lazima niseme, manake Waluhya bila hiyo kusikia hiyo maneno.
Balaa hiyo, balaa inaweza kuletea shida hiyo.
Balaa mtaani. Hiyo ni ya kwanza, alafu ya pili ni Tusker FC.
Tusker.
Na wasupport sana. Ndio.
Na kule majuu umesimama vipi?
Kule majusi unaona hata nimevaa tu vitu za blue blue tu. Huko ni Chelsea tu mwanangu.
Wewe ni Chelsea.
Chelsea kabisa.
Hapo pa sitasema lolote.
Ndio.
Manake ai Chelsea, hii Chelsea moja ama kuna Chelsea nyingine?
Chelsea moja.
Naam, lako la mwisho kabla kuiaga anga, Zablon Amanaka, ni nipi? Kama una mawazo, una wasia ambao ungependa kupatia vijana chipukizi, ni nini ambao unaongeza kueleza?
Yeah. Mimi ningeweza kuambia vijana chipukizi at least bana wakuwe focused, waweke Mungu mbele kwa kila kitu wanafanya, alafu at least wakuwe ni kama vile nimesema, wakuwe na second thing apart from football, ili itakuja kuwasaidia na investment, wa invest kabisa. Wa invest kabisa, manake itakuja kuwasaidia kwa maisha ya usoni. Na pia nyingine nikimalizia, kama pia kuna, unajua saa zingine unapata vitu zinakuendea vibaya, unashindwa ni nini. Labda saa zingine unaweza kuwa labda umekosea mtu mahali fulani, anaweka kikwazo. Kama nimekosea mtu mahali fulani, mahali yupo, naomba msamaha, anisamee kabisa, maanake ni maisha.
Akusamee, manake maisha, unajua maisha hii ni fupi, ikiwa tutakuwa tunashikiliana maneno, na ni vizuri.
Ndio, ndio,
Hata nimefurahia vile unavyoongea kwamba kama kuna yeyote ambaye labda ulimkwaza kwa njia yoyote.
ndio. Kama kuna wote nimemkwaza kwa njia yoyote mahali yuko, naomba msamaha. Naomba msamaha, asinichukulie vibaya.
Naam.
Ndio.
Na nadhani wanajambo wamesikia mwito wako, na pia nafurahia tena sana, nitarudia kusema kwamba mchezaji Henry Montego alikaa katika kiti ambayo umekalia na akaomba Wakenya jamani waweze kumtafutia namna ya kuweza kujikimu kimaisha, na Mungu si
Ndio. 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 Ndio.
Athumani, aliweza kusikia mwito wake na kwa sasa anafanya kazi kule Kisii.
Ni kweli.
Na kwa mara nyingine tunamshukuru gavana wa Kisii, Bwana Mheshimiwa Ongwae.
Ndio.
Modo, sijui kama pia unaweza ongezea lolote katika yale ambayo tumesikia kutoka kwa mwenzetu, mchezaji mwenzetu Zablon Amanaka.
Kwa kweli Zablon ametupa sisi wachezaji changamoto kubwa na ametupa wasia wa maana sana, na ningeomba wachezaji wote tuweze kuiga mfano ambayo Zablon Amanaka ametupatia. Na kidogo tu Zablon Amanaka, ningependa labda utuambie tofauti yetu sisi wachezaji wa sasa na nyinyi wachezaji wa kitambo ni ipi? Kwa kwamba nimeona kwamba ulipokuwa ukienda kule Oman ni James na pale Seychelles umesema ni James Omondi na Moses Gikenyi ambao walikualika pale, kwa maana walijua pale nyumbani kuna mchezaji mzuri anaweza cheza position fulani, wakakuita pale.
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Kidogo sisi wachezaji wa hivi sasa kuna kidogo watu wana complain kidogo, wanasema wenzetu wanapoenda pale nje bana hawataki kushika mkono wale wamebaki hapa nyumbani, angalau pia waweze kwenda pale nje na kujikimu kimaisha.
Yeah. Ndio. Ndio.
Sijui kama unaweza labda tupatia kidogo mawaidha sisi wachezaji wa sasa, kwa sababu nyinyi wachezaji wa kitambo kidogo nimeona ni kama mlikuwa na umoja, mtu wako pale nje anakumbuka pale nyumbani Zablon Amanaka mzuri anaweza cheza position fulani, wanamuita pale.
Ndio. Kabisa. Kuna mtu fulani. Ndio.
Wachezaji wa sasa kidogo hatuoni hiyo, unapata mchezaji amekaa mahali miaka 10, hakuna Mkenya mwingine ameenda pale.
Ndio. Si ndio.
Sijui unaweza tupatia mawaidha gani?
Yeah, kusema kweli Kim Modo hapo naungana nawe mkono kabisa. Sisi wachezaji wa kitambo, hiyo enzi yetu tulikuwa na ile upendo. Maanake tunajua mahali tumetoka.
Naam.
Unaona, tunataka sasa wewe mwenzako pia ainuke. Isikiwe ati ni wewe peke yako. Tukiwa na hiyo upendo, hata wachezaji wa sasa kusema tu kweli, imekuja kuona kuna ile upendo, mtu anataka labda kama kidogo yeye mwenyewe akuwe juu peke yake. Hataki kuvuta mwenzake. Yeye inaonekana labda kama yeye ndio kule Amerika ama Sweden ama mahali fulani. Lakini sisi hatukuwa na hiyo. Sisi unaona kama tulikuwa tunaenda, ukiangalia hatukupata nafasi ya kwenda Europe. Imekuwa tu ni hapa labda tuseme bara Afrika, Asia. Unaona Oman na labda Seychelles, lakini tulikuwa tukivutana. Kukiwa na nafasi tulikuwa tunaita mwenzako. Unaita mwenzako unamwambia kuja bana, kuna nafasi. Maana yake huwezi chukua nafasi zote mbili kwa maisha.
Kweli. Kweli.
Tunaomba pia hao at least waweze kufanya nini ile kwa kuona hiyo upendo. Kama kuna kwa na mpenyo mahali fulani na anaita mwenzake, Najua tunaweza endelea sana. Ndio.
Kweli kabisa. Asante sana sana.
Haya basi, kwa mara nyingine shukran Zablon Amanaka kuweza kutembelea anga za Radio Jambo. Na kwa mara nyingine usisite kufika hapa, manake hii ni nyumba ya wachezaji. Kumradhi, ili tuweze kutafuta namna ya kuweza kuleta afueni kwa kandanda ya Kenya.
Asante sana.